Nipo na mwenezi wa Chama cha Mapinduzi pale Zanzibar visiwani. Tupo naye kwenye kamati maalum ya muda huu.
Maalum.
Mbeto, karibu sana. Habari za huko?
Habari za huku nzuri mwenyekiti, habari za hapo studio.
Sisi tuko vizuri, tumekuwa na kamati ya ghafla ghafla ili tuweze kulizungumzia hii ya dharura kabisa, yani saa 7 hii.
Naona kamati ya dharura si muda wake huu.
Sasa nikasema tuweze kuzungumza tuone tunafanyaje kuhusiana na hili. Zimetolewa hoja nyingi sana, lakini hoja ambayo imezungumzwa lakini sio mpya, najua sio mpya, lakini kwa sababu ishaanza kuzungumziwa hapo awali, lakini imeibuliwa upya na mwanachama mwenzenu, lakini pia alikuwa balozi pale nchini Cuba, na ameibua mjadala mwingine upya ule ule, lakini ameibua upya na kuuliza kwamba utaratibu ambao ulitumika kumpata mgombea uraisi kwa mwaka huu kidogo ilikuwa changamoto. Tunataka kusikia ufafanuzi wenu katika hoja ambazo amezitoa yeye. Nyie kama Chama cha Mapinduzi, ana hoja au kuna changamoto ambayo ipo? Karibu sana.
Mimi nadhani sioni hoja, labda mngenisaidia nyinyi. Polepole ni naweza kusema ni mchanga kwenye chama hichi.
Ndio.
Sisi tumekuwa kwenye chama hichi tangu chipukizi, mmoja wa vijana, mpaka tumefikia ngazi ya taifa, mpaka tukaaminiwa kuwa wakuu wa idara kama yeye alipookotwa na mzee Magufuli.
Ndio.
Labda mimi niseme kwamba anapozungumzia mchakato wa kumpata mgombea kwa Chama cha Mapinduzi haukufuatwa.
Ndio.
Labda leo nimpe darasa Polepole ndugu yangu. Ni hivi, nimewahi kueleza kwamba mkutano mkuu ndicho chombo kinachotakiwa kimteue mgombea wa CCM wa tiketi ya Chama cha Mapinduzi. Hakuna pahala paliposema kama mkutano wa tarehe wa mwezi wa kwanza ama mkutano wa mwezi wa sita. Imesema tu mkutano mkuu wa taifa ndio utakao mteua mgombea urais pamoja na majukumu mengine. Lakini labda nikurejesheni kwenye katiba hiyo ya CCM. Ukisoma fungu la 12 linasema moja ya majukumu ya mkutano mkuu inasema hivi kwamba mkutano mkuu wa taifa unayo mamlaka wa kukielekeza kikao chochote cha chama kutekeleza maelekezo ya mkutano mkuu. Labda mgombea anatakiwa mchakato wake uko vipi? Utamaduni, na yeye Polepole aliwahi kuwa katika kiongozi nafasi zetu hizi, kwamba mgombea anayegombea kwa awamu ya pili anakuwa hana mpinzani. Utamaduni wa chama chetu huwa tunampa nafasi ya pili, tunakuwa na fomu moja ndani ya chama. Tulikwenda kwenye mkutano mkuu maalum wa Januari, tulikwenda na ajenda zetu 7. Tulikwenda na ajenda ya kwanza ya kumchagua makamu mwenyekiti wa chama upande wa Tanzania bara baada ya kustaafu ama kuachia uongozi mzee Abdulrahman Kinana. Tukenda na ajenda ya pili ya kusikiliza utekelezaji wa ilani wa serikali zetu zote mbili. Ajenda ya tatu ikawa kuongeza nafasi za wajumbe wa kamati kuu kutoka upande wa bara na visiwani. Hapo mwanzo tulikuwa na watatu bara na watatu kutoka Zanzibar. Tukaongeza wajumbe wawili, wakaongezeka wawili bara na wawili kutoka visiwani. Na ajenda nyingine ilikuwa ni kufanya mabadiliko ya utaratibu, mabadiliko madogo ya katiba, ya mabadiliko ya kura za maoni. Tukaongeza wajumbe mabalozi na viongozi wengine wa jumuiya kuwa sehemu ya mikutano yetu ya kura za maoni. Hapo sasa, baada ya wajumbe kusikiliza kazi nzuri ya utekelezaji wa ilani, kwa kuwa kifungu cha 12 inaipa mamlaka mkutano mkuu, ndipo wajumbe wakaraise hoja kwamba jamani, tumesikia ilani, tumesikia kazi nzuri iliyofanywa na serikali zote mbili. Mkutano mkuu huu kwa kutumia kile kifungu nilichokuambia, tuna kwa mamlaka tuliopewa kwa mujibu wa katiba ya CCM, tunaielekeza vikao vyote vya kikanuni vikae, vipitie, ituletee leo leo mgombea wa urais kwa tiketi ya CCM. Kilichofanyika nini? Baada ya majadiliano, mkutano mkuu ukahairishwa ili kutoa nafasi vikao vya kikanuni. Baada ya kutokea lile, hapo hapo ikaanza kukaa secretariat ya taifa, ikakaa ikajadili. Ipotoka secretariat ya idara ya organization ikatoa fomu moja, akatakiwa Mama Samia ajaze kwa mujibu wa utaratibu. Fomu hiyo ikajazwa, na baada ya kujazwa ikakaa tena kamati kuu ikajadili, na kabla ya kamati kuu kujadili ikakaa kamati ya maadili. Hivyo ndio vikao vya kikanuni. Ikakaa kamati ya maadili ya taifa ikapitia, na kwa kuwa kwa mujibu wa utamaduni wetu kipindi cha pili tunakuwa na mgombea mmoja. Baada ya kamati ya maadili ikapeleka, ikakaa kamati kuu. Kamati kuu ilipokaa ikashusha jina la Samia Suluhu Hassan kwenye halmashauri kuu ya taifa. Tukakaa kwenye halmashauri kuu ya taifa tukapitia jina moja na sifa zote pamoja na maadili. Halmashauri kuu ya taifa ikafanya maamuzi kulipeleka jina moja, kulipeleka kwenye mkutano mkuu ili liteuliwe. Na kwa lile rais wa Zanzibar ulifanyika mchakato huo huo, na kwa mujibu wa katiba ya CCM, rais wa Zanzibar uteuzi wake wa mwisho unafanywa kwenye halmashauri kuu ya taifa. Na ukizingatia rais wa Zanzibar huyu anaendelea kipindi chake cha pili, baada ya halmashauri kuu ya taifa kumteua Rais Mwinyi kuendelea, na yeye alijazishwa fomu ndani ya chama. Baada ya kumalizika utaratibu huo, jina la rais wa Zanzibar likapelekwa kwenye mkutano mkuu kupata baraka. Yeye hateuliwi na mkutano mkuu, lakini halmashauri kuu ya taifa ikalipeleka jina la Daktari Samia Suluhu Hassan kwenye mkutano mkuu. Kama mtakumbuka waandishi wa habari na mkiwa mashahidi, mkutano mkuu ulisimama zaidi ya masaa 6. Baada ya kumalizika mchakato kwenye halmashauri kuu ya taifa, tukarejesha jina sasa halmashauri kuu ya taifa kwenye mkutano mkuu ili mkutano mkuu ufanye uteuzi, na mkutano mkuu ukafanya uteuzi kwa kauli moja, na nyote mlikuwa mashahidi. Sasa bwana Polepole anieleze hizo kanuni zimekiukwa vipi, ama yeye aje na katiba ya CCM inayosema kwamba mkutano utakayoteua mgombea urais lazima uwe mkutano mkuu wa taifa wa mwezi wa 6. Katiba imesema mkutano mkuu, moja ya majukumu ya mkutano mkuu ni hilo, na hilo likafanyika. Lakini mimi nimrejeshe tena Polepole, wakati yeye katibu mwenezi na katibu mkuu Bashiru, mbona utaratibu mwingi tumekiuka? Niliwahi kusema tumeshampata katibu mkuu sisi kupitia mkutano mkuu wa taifa, na yeye akawa mwenezi. Achilia mbali, tushapata wajumbe wa halmashauri kuu ya taifa kwenye mkutano mkuu bila ya utaratibu wa kawaida. Utaratibu wa wajumbe wa NEC wanapoomba nafasi, wanapewa nafasi ya kujieleza. Wanapojieleza watapigiwa kura baadaye. Wajumbe wa halmashauri kuu ya taifa wanakwenda kushuhudia kuichagua kura zao. Hilo wakati wa Magufuli halikufanyika. Tulipangwa kama mstari wa kuni, tukataja majina yetu, tukaambiwa haya, piga kura. Hakuna kujieleza, hakuna chochote. Kura baada ya kupigwa zikachukuliwa bila ya wajumbe wenyewe kwenda kushuhudia. Huo sio utaratibu wa uchaguzi wa kikanuni kwenye chama chetu. Utaratibu wa kanuni ya uchaguzi kwenye chama chetu, mnapogombea wajumbe wote mnatakiwa mpewe nafasi ya kujieleza, mnapewa nafasi ya kuulizwa masuala yasiyozidi matatu, lakini pia mnapata nafasi ya kwenda kushuhudia kura zenu zinapohesabiwa, aidha wewe mwenyewe ama wakala wako. Haya yote bwana Polepole yeye hajayaona.
Na kwa hiyo hoja ya kama CCM mpaka sasa hivi mnaweza mkasema kuna sababu labda nyingine tofauti na utaratibu tu ambao ulitakiwa ufuatwe ambao anaozungumzia Humphrey Polepole?
Haupo, utaratibu wote umefuatwa, vikao vyote vilikaa kabla ya mkutano mkuu kumteua Dr. Samia. Mmekutajia kamati ya usalama na maadili ilikaa, Kamati kuu ilikaa, halmashauri kuu ilikaa, sawa.
Okay. Ndio.
Na Mama Samia alijaza fomu ndani, kwa sababu kwa kuwa fomu ni moja, anatetea mara pili. Hatukuwa na utaratibu wa kuitangaza fomu hiyo, kuambia makada wengine waje kuchukua. Ndio utamaduni wetu. Rais aliyekuwepo madarakani akifanya vizuri haumwi, hana tatizo wa kuomba mwenyewe kupumzika, huwa anakuwa nafasi ya mara pili. Na hilo lilitendeka Polepole. Aje anijibu mie senior kwake. Nimekuwa kwenye chama muda mrefu, nimekuwa mjumbe wa halmashauri kuu ya taifa miaka mingi. Huo ndio utaratibu, na utaratibu huu ulifuatwa kwa vikao vyote mpaka tukaenda tena kwenye mkutano mkuu. Mkutano mkuu ni kuulizeni nyewe waandishi mlikuwepo, au kusimama ili kupisha vikao hivi vya kikanuni vifanyike. Ndicho kilichotokea.
Okay.
Na moja jukumu la mkutano mkuu, ukiangalia nimekutajia ni sura 12 kwamba mkutano mkuu una mamlaka ya kuelekeza kikao chochote cha CCM kikae, na ndio mkutano mkuu ulielekeza kuelekeza halmashauri kwa taifa ikakae vikao vyote vya kikanuni ili kutekeleza matakwa ya kikanuni. Sasa yeye anasema kikao kanuni ipi iliyovunjwa wakati vikao vyote vilikaa na sote tulikuwa wajumbe. Sasa sidhani kama Polepole ana hoja nyingine yoyote.
Nina swali pia kabla ya Master Stambuli pia naye kukuuliza, maana nipo naye hapa kwenye kamati maalum.
Haya, niulize.
Vipi kuhusiana na uhuru wa kujieleza ndani ya chama, kwa sababu amezungumza ile project yake ya shule ya uongozi na kusema kwamba alikuwa kama alizuiwa, alizuiwa na kusema kwamba lolote linaweza likukuta, kwa hiyo achana na hayo mambo.
Shule ya uongozi.
Uhuru wa kujieleza ndani ya Chama cha Mapinduzi ukoje? Kwa sababu ni jambo la msingi pia.
Mimi nadhani mwenyekiti usizunguke.
Ndio.
Polepole aulizwe alizuiliwa na nani? Mwenyekiti wa chama? Alizuiliwa na katibu mkuu wa chama?
Ni mwanachama mwenzake lakini afa ambaye mwenye nafasi kubwa.
Kazuiliwa na nani? Mimi nilisikia alikuwa anamtaja Mzee Ndugai. Ndugai ni spika. Chama chetu kina watu wamepewa mamlaka ya kusema. Chama chetu kina watu wana mamlaka ya kuwaelekeza. Kwa mfano, mimi ni katibu mwenezi, nimekuwa kibali kwa mujibu wa katiba CCM. Moja ya majukumu yangu mwenezi ni kukielezea chama na kutoa ufafanuzi. Mimi na mwenzangu Makala, sisi tunafanya kazi mkuu na mwenyekiti wetu wa chama tunaeleza. Sasa aniambie Polepole amezuiliwa na kiongozi gani wa chama wa kitaifa? Mimi ndo msemaji na mwenzangu Makala, sawa, pamoja na katibu mkuu wetu, atuambie kaambiwa na nani. Nilimsikia mtaja Ndugai. Ndugai alikuwa spika na mjumbe wa kamati kuu, lakini chama hichi hata mjumbe wa kamati kuu hana mamlaka ya kusema juu ya chama isipokuwa sisi tuliotajwa kwa mujibu wa katiba ya sisi. Kwa maana hiyo kazuiliwa na nani?
Ndio.
Aseme kazuiliwa na chama. Sasa tutamtemu huyu mwendawazimu anapofikia pahala kutaka kupaswa, kama wana ajenda zao waendelee tu, tutakutana kwenye boksi, lakini hana hoja hata moja ya msingi, wala system haijawahi kukiuka taratibu zote. Nimekwambia chama hichi kina wasemaji wake, chama hichi kuna watu ambao wamepewa mamlaka ya kuelekeza, mwenyewe mwenyekiti, makamo wake, katibu mkuu na sisi wenezi. Kwa mujibu wa idara zetu tumepewa jukumu la kukusemea chama na kutoa ufafanuzi, na ndio maana nyinyi hamumpigii mjumbe wa kamati kuu kumuuliza, mtamtafuta mwenezi aidha Mbeto ama mwenezi Makala, kwani kuna viongozi wengi wa CCM, mbona mwatafuta?
Ndio.
Kwa sababu nyie wenyewe mnajua chama hichi utaratibu wake mzuri na nani wasemaji wa chama hichi.
Utaratibu. Master, karibu sana.
Nani mwenezi wetu wa Zanzibar.
Mbeto.
Naam.
Huyu bwana Polepole anasema katika mchakato wenu nyinyi watu wa Chama cha Mapinduzi, ili kumpata mgombea kuna fomu zinazungushwa huku na kule, lakini hata vile vile anasema mkutano mkuu, yeye anapinga hicho, anasema mkutano mkuu ule wa CCM hauwezi ukakurupuka pale tu ukasema wabunge hao 20 kwa sababu sisi ndio wenye waamuzi, watagombea kwenye majimbo yao kwa sababu sisi ndio waamuzi wa mwisho. Hilo wewe unasemaje kuhusu hivyo kwamba mchakato ule haukufuatwa?
Master Stambuli Polepole ala hajui wala anafanya nini. Kwanza mkutano mkuu hautangazi wagombea. Unaona shida yake hiyo? Mkutano mkuu nimekutajieni kazi zake. Suala la kugombea kila tunapita baada ya miaka 5 kwa mujibu wa katiba ya nchi.
na katiba ya chama chetu tunakwenda kwenye uchaguzi, na kila chama kinakuwa na utaratibu wake wa kuwapa fursa makada wake kuomba hizo nafasi. Na ndio maana ilipofika wakati katibu mwenezi taifa Amos Makalla akasema tarehe fulani tutaanza mchakato wa kuchukua fomu na kurejesha fomu. Ule ulikuwa mkutano mkuu, na katibu mkuu akatoa barua kwamba tarehe 28 Juni utakuwa mwanzo kuchukua fomu, wanaomba nafasi ya ubunge, uwakilishi na madiwani, na tarehe 2 Julai itakuwa mwisho. Ulikuwa mkutano mkuu ule. Sasa huyu ni mwendawazimu, alilewa kutokezea anazungumza vitu ambavyo havijawahi kufanyika. Katibu mkuu akatupa maelekezo wenezi, tukatoa utaratibu na tukasema kwamba fomu zitachukuliwa wapi katika ofisi zetu za wilaya na ada yake itakuwa kiasi gani kwa ngazi zote. Ulisikia mkutano mkuu kufanya hivyo? Master Stambuli, nakuuliza, tangazo letu lipo wazi.
Na mimi nakusikiliza. Aha.
Amos Makalla alitoa taarifa ya mwanzo, baadaye tukapokea maoni wa bunge, wakasikitika kwamba wakati huo tutakuwa tuko kwenye bunge hatujamaliza. Katibu mkuu akatoa haraka mwingine akasema basi tutapeleka mbele, tutaanza tarehe 28 na tutamaliza tarehe 2. Katibu mkuu, ulikuwa mkutano mkuu, ushahidi upo na barua tunazo,
Sawa.
haukuwa mkutano mkuu. Sasa huyu bwana akachanganyikiwa, kama ana ajenda yake nyingine asizungumze mambo ya system. Sisi tunaijua system, tunaijua sawa. Na niliwahi kusema tushapata katibu mkuu sisi ndani ya mkutano mkuu, tushapata waneki bila kujieleza, tushapata waneki bila kwenda kushuhudia kura zao, na sio utaratibu wa kanuni ya uchaguzi ndani ya system, akiwa yeye mwenezi hayati Magufuli akawa mwenyekiti wa chama na Bashiru akawa katibu mkuu. Sasa Stambuli, unanisikia?
Mimi ni
Mimi nakusikia alafu naandika hapa, sio kwamba nakusikia.
anaandika kabisa.
Yaani unachosema naandika hapa.
Leteni hoja, huyu hana hoja hata moja ya msingi. Leteni suala lolote na kupeni uhuru leo, ulizeni suala lolote linalohusu CCM.
Hapa hayo makubwa ndo yanayozungumziwa sasa hivi ya kuonesha kwamba katiba ya chama haijafuatwa, na ndio maana tulitaka ufafanuzi wa kina, na nina imani kwa sababu nyie ndo wenye mamlaka na nyie ndo mpo ndani ya chama, mnafahamu kilichotokea.
Sasa majibu ni hayo, mtafuteni tena polepole. Yeye anaropokwa tu, alokatazwa na nani? CCM gani iliyomwisho akamkataza? Kama kakatazwa na kina Mzee Ndugai, ni watu kwani ni viongozi wetu tunaheshimu. Chama mkatazaji, mimi mwenezi ni mwite, ama Amos Makalla, ama katibu mkuu, ama makamu mwenyekiti wa chama, ama manaibu wote wawili. Kaitwa na nani Polepole? Tena mbona mpige kelele tu? Hajui hata chama zenyewe, kanuni zenyewe hazijui. Nimemsomea akaitizame katiba ya CCM. Mkutano mkuu una mamlaka ya kuelekeza kikao chochote cha CCM kikae, na ndivyo ilivyotuelekeza. Baada ya kutuelekeza, tukaenda kukaa vikao ili kuweka utaratibu ukae sawa, mpaka tukampata mteule mgombea Rais Samia Suluhu Hassan. Hakupitishwa tu pale katika mkutano mkuu ikasema ndo basi mgombea wetu. Ilibidi mkutano mkuu tuusitishe, tukasimama tukafuata hizo taratibu zote ambazo zilitakiwa zifanyike, na nyinyi mashahidi mlikuwepo.
Mimi ndio. Mimi nikushukuru sana Mbeto. Master, una swali jingine? Mimi leo nataka tudili na kitu kimoja tu, sio kamati. Tunadili na jambo moja tu ambalo linaendelea na hoja ndo kama hivyo zinajibiwa, lakini pia nimeona pia hata makada wengine wamezungumza masuala mbalimbali kama kurudisha pesa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tutaendelea kuwasiliana na kuweza kufahamu nini hasa kipo kwa undani zaidi. Mimi nikushukuru sana Mbeto. Nakupata kwa tabu kidogo au ndio safari kidogo. Sawa, mimi nikushukuru sana na tazidi kuwasiliana. Asante sana.
Asanteni sana hapo studio.
Naam.
Kazi na utu, tunasonga mbele.
Asante.
Naam.
Naam, naam, naam. Naam.
Sawa, ni mwenezi wa Chama cha Mapinduzi pale visiwani Zanzibar. Tulitaka kutusikie kutoka kwa sababu Makalla alikuwa na mkutano na waandishi wa habari na tutamsikiliza. Kwa hiyo yani tunagusa kote bara pamoja na visiwani kwa sababu wote wanahusika katika swala. Ukimkosa huyu mpate huyu. Ni sasa na mtu na makamu wake.
Sikiliza bana, hebu tafuta duka ambalo unajua utapata mabati yasiyopauka bana.
Miss Buguruni, umetoa wapi mabati mazuri namna hii na imara yenye TBS?
Nimeyatoa Tuma Mgamba Hardware, wakala wa Alaf, wapo Buguruni Chama. Hebu mimi niwaishe nikajenge.
Huduma zetu ni rahisi na za kitaalamu. Unalipia, unapewa risiti na unachukua mzigo wako papo hapo bila msongamano. Tuma Mgamba Hardware, sasa tunakuletea mabati yako pendwa ya Simba Dumu, Covermax, Versatile, Roman Tile, Tech Deck, Racing Coat pamoja na Max Cover. Pia tuna vigae aina ya Shingo, Wave pamoja na Roman.
Tuma Mgamba Hardware, hapa ndo nyumbani pa mabati ya Alaf.
Mabati ya ukweli, bei ya kutabasamu.
Kwa mawasiliano, wasiliana nasi kupitia namba 0754 300 746 au 0655 300 746. Pia unaweza kuwasiliana nasi kwa barua pepe mghambatumaini@yahoo.com. Tuma Mgamba Hardware, nyumbani pa mabati ya Alaf.